Haya, haya, Ruto eh! Ruto ah! Ruto eh! Ruto ah! Sisi tunataka kutoa matangazo siku ya leo tukiwa hapa Chuka, na sisi tunataka kusema hivi: ule mtu anataka mjadala wa BBI uendelee, ule mtu anataka mjadala wa BBI uendelee, atafute kiongozi William Ruto, kiongozi wa mahasla, waketi chini na yeye pamoja. Ya pili, tunauliza William Ruto, ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, ukipata kiti kama rais wa Jamhuri ya Kenya, uhakikishe umeweka pesa kama 10% ya uchumi wa Kenya ya kusaidia mambo ya barabara, nitaongea mambo ya barabara, ya kusaidia mambo ya biashara ndogo ndogo, watu wa bodaboda, watu wa mikokoteni na mama mboga. Ya mwisho, nataka niseme ya kwamba kama hawataweka maneno ya mwananchi kwa BBI, tutaangusha. Je, mnataka BBI? Mnataka BBI? Mnataka BBI? Nikisema BBI mnasema no. BBI! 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 Ya mwisho kabisa, kura ya 2022, kura ya rais wa Jamhuri ya Kenya ni ya William Samoei. William Samoei. Mikono juu, wale wanasema William Ruto.
Ndio tutafanya 2022. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tunaambiwa ati tusupport BBI kwa nguvu. Hivi nĩmũgwĩtĩkĩra? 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 Saa hii tunataka story ya hustler, story ya yule mwananchi ako pale chini, si ni sawa sawa? Na mnajua hii serikali tulikuwa tumeenda vizuri sana, mambo ya barabara, mambo ya maji na mambo ya stima. Kengĩmũria atĩrĩrĩ, gwathũkĩire kũ? Kuma rĩrĩa kĩmũrĩ gĩkĩ gĩokire kana ka Jubilee gĩgĩaikia karara itina maũndũ magĩthũka, lakini safari hii tutasimama na huyo hustler, tutasimama na yeye. Mwisho nimwambie Gavana Muthomi Njuki, kama hauko kwa hustler utaenda nyumbani jamani. Ni kweli, sababu hustler alisimama na Muthomi Njuki. Sasa wakati Muthomi Njuki anahitajika support hustler, anaingiza baridi. Mumwira shida na yake eriko. Chuka tusimama na hustler. Chuka yuko katika hiyo serikali. Hebu ni chuka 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 chuka. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Na nimewaambia wale wanasukuma mambo ya BBI wawache kiburi na wawache madharau na wawache vishindo na wawache lazima, na wasituambie ya kwamba nobody can stop reggae. Kama mambo ya mwananchi mdogo wa Tharaka Nithi haiko kwa BBI, hiyo reggae itasimama. Ama mnasemaje Tharaka Nithi? Tutasimamisha reggae ama hatutasimamisha? Kwanza wajue sisi ni watu wa Mungu, ama ni aje Tharaka Nithi? Kwa hivyo tunawaambia our friends wakuje polepole, wawe na heshima, wawe na kiasi, wawache kiburi, wawache lazima. Kenya ni yetu sisi wote. Ala, ama ni namna gani jameni? Si Kenya ni yetu sisi wote? Kwa hivyo watu wasituletee. And we have said clearly, vile rais alisema, rais alisema tuwe na consensus, tuketi chini tukubaliane, ndio mambo ya wananchi iwekwe ndani, mambo hiyo yote iwekwe ndani, tupitishe BBI pamoja.
Hata yule mtu wa kitendawili alitusomea Biblia siku ya kwanza kule Bomas, na akasema ati hiyo akasema maneno ya Isaya. Mtu ya kitendawili hamutaki mambo yake hapa, eh? Na hiyo mtu ya kitendawili sawa sawa. So we want to ask our friends. We want to ask our friends respectfully. In Bomas we agreed, the president said we must look for consensus. The former prime minister said, come let us talk together. Why are you now changing the goalpost? Saa hii mnatuambia hamutaki mazungumzo, hamutaki mjadala, hamutaki consensus, munataka kulazimisha BBI kwa Wakenya. Ni BBI mnatafuta ama kuna mengine mnatafuta? Kama mnatafuta njia ya kupata pesa, fanyeni biashara, wacheni BBI. Kama mnatafuta mambo ya siasa, ngojeni 2022, tutakutana na nyinyi huko. BBI ni ya Wakenya wote. Ama mnasemaje Tharaka Nithi? Si BBI ni yetu sisi wote? Kwa sababu kuna watu wanatafuta pesa kwa hiyo referendum, kuna wengine wanatafuta siasa kwa hiyo referendum. Ndio tunawaambia kama haja yenu ni pesa, kwendeni fanyeni biashara. Kama haja yenu ni siasa, ngojeni 2022. Hii BBI jameni, tuketi chini, tukubaliane, tuweke mambo yote ndani, tupitishe bila ya kusukumana, bila ya kutofautiana, bila ya kugawanya wananchi, bila ya fujo. Na waacheni mambo ya rege. Ama namna gani? Tuko pamoja? Sasa niko na swali ya